Kwingineko, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi atazikwa kando ya kaburi la marehemu mkewe Lena Moi nyumbani kwao Kabarak katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na kamati iliyopewa jukumu la kupanga mazishi, mipango hiyo inaendelea vyema huku wakitarajia kukamilisha mipango ifikapo kesho jioni. Marian Nyambura na maelezo kamili.
Mwendo wa saa 3 asubuhi, waziri wa usalama Fred Matiangi, mkuu wa idara ya huduma za umma ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati lililoundwa kupanga mazishi ya Moi Joseph Kinyua, Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai pamoja na mkuu wa jeshi Samoson Mwathethe walifika katika uwanja wa ndege wa Kabarak. Nia ikiwa ni kuhakikisha kuwa mipango ya mazishi ya mzee Moi inaendelea kama ilivyoratibiwa.
We are satisfied that the preparations are going on very well. The bits that are not done, we have agreed to increase the numbers of our security personnel and others who are involved in this so that we can continue to prepare the grounds. We have agreed that the deadline for our preparations will be tomorrow evening, so that by tomorrow evening everything will be in place here. We will do another round of inspection on Monday, and then we'll begin our rehearsals Monday afternoon and on Tuesday in preparation for Wednesday.
Ingawa wanahabari hawakuruhusiwa kuingia kwenye boma la hayati mzee Moi, imebainika kuwa marehemu atazikwa kando ya kaburi la Lena Moi kulingana na mapenzi yake hayati Moi.
His Excellency the President, in his capacity as Commander-in-Chief, gave firm instructions on certain things he wants done for this funeral, including what has got to be done according to traditions by KDF. They will all be done, and that's why we are here, and we want to confirm that even preparations for those are already.
Serikali imetenga maeneo manne ambapo Wakenya watatumia kutizama yatakayokuwa yakijiri kwenye mazishi ya hayati Moi. Maeneo hayo yakiwa Afraha hapa mjini Nakuru, Sacho, Kabarnet miongoni mwa nyingine, huku wakazi wakihakikishiwa usalama wao wakati huo.
In Nakuru, for example, instead of coming up this way and sometimes because we know that this road is going to be very busy on that day, they will be fine. They will attend the service fully and participate in it fully from Afraha Stadium. So these arrangements are being done, and as I said, we will provide the same service basically at those venues. We will have our security personnel there, we will have our protocol people there, and we will look after the wananchi who will be attending the service from those venues as though they were actually here at Kabarak, as it were.
Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai vilevile anatarajiwa kutoa taarifa kesho kuhusu trafiki ili kupunguza msongamano wa magari haswa katika maeneo ya Nairobi na Nakuru ambapo wengi wanatarajiwa kufika kushuhudia siku hii ya kihistoria. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.